Mama Zuchu, iwaishe hiyo. Leo nina upwipwi leo. Iwaishe mama niichape hiyo. Ya, uichape nini? Huo upwipwi wako peleka huko chooni. Unasema leo upati leo. Upati leo. Aisee, Kwa hiyo nilikuoa wewe au nilioa choo? Nikupeleke chooni. Kwa hiyo nilitoa mahali ya chooni au nilitoa mahali ya kwako wewe? Hilo swali mimi siniulize. Nenda kaulize makahaba wako ambao unashinda nao kila siku huko. Mimi kabisa usiniguse. Uliza simu yako hiyo. Simu sasa hivi na matukio kama vile ni ya Osama. Huko huko mimi sitaki kabisa nisogelee hayo. Sasa wewe unapokuja kuniambia masuala ya simu sijui kuna nini kuna nini, hayo hayahusiani. Wewe achana nayo. Mimi nimekwambia wahi hapa kitandani unipe mambo yangu basi. Yaani wewe kwa hiyo unategemea mimi nifanyeje sasa Mama Zuchu kwa mfano? Na ukome, mbona cha kutegemea, nenda kawategemea hao huko huko. Mimi usinihusishe kabisa. Na sitaki leo nikija hapa kulala sitaki unisumbue. Yaani Mama Zuchu utasababisha usiku wa leo nione mchungu kama niko jehanamu vile usiponipa mambo yangu aise. Aise, acha utani bana. Halafu sikia, message zingine hizo ni za mtandao. Sema wewe zinakuchanganyaga. Wewe si unaona kuna message zingine zinaingia zimeandikwa dear. Sasa wewe ukiona dear unajua maana mpenzi wangu dear. Muda mwingine ni mtandao tunaniambia dear customer, you have finished your bundle. Sasa wewe unajua finish your bundle, unajua kwa kuwa hujasoma unafikiri kama vile nime finished mambo ya tako nini. You have finished your bundle maana yake nimemaliza bundle langu. Sasa unapoona tu umeshakariri dear, dear ni mpenzi, dear ni mpenzi, mpenzi mteja. Jamani Mama Zuchu, acha mama, acha basi kunibania. Nasema itakula kwako. CG, CG. Ndo auji tena. Kwa unaenda kulala wapi sasa? Mimi ndo naenda kulala kwa mwanangu. Aya, ndo hali yako.